Karibu sana kwenye sponsor ya update ya Ink Media. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogeza habari popote pale ulipo Tanzania na hata ikiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Mchezo wa jana kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Tanzania Prison uliweza kutamatika katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Kocha mkuu wa kikosi hicho cha wana Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba Abdul Haki Benchikha ameweza kumfokea Aishi Salum Manula kwa makosa ambayo kadha wa kadha aliweza kuyafanya katika mchezo huo. Goli la kwanza ilisemekana kwa maana kwamba ni uzembe wa golikipa kuto kufanya maamuzi yaliyokuwa rasmi. Benchikha amesema hayo, hii inasababishwa na uzembe ulioweza kutokea katika mchezo huo, hali ya kuwa ilihitaji kufanya maamuzi ya haraka ili kuiweka timu yako katika wakati mzuri. Benchikha amesema hayo huku pia akiweza kutuma salamu kwa kocha wa magolikipa Daniel Cadena, huku akisema kwamba kwa sasa inatosha, huyu kipa hawezi kutupisha sasa katika michuano mbalimbali. Amesema kwamba kwa ubora ambao anauonesha Ayoub Lakred katika michezo mbalimbali ya ligi kuu Tanzania bara na hata michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Amesema kwamba kuna haja sasa yeye Manula aweze kukitazama kiwango chake kwa jicho la tatu, huku akimtolea mfano Ayoub Lakred, golikipa aliyetoka FAR Rabat kule nchini Morocco, huku akisema kwamba Ayub siku ya kwanza anaweza kuitumikia klabu ya Simba ilionekana kama vile kutokuijua hali ya hewa nchini Tanzania. Kwa hivi sasa Ayoub Lakred amekuwa imara kwelikweli. Hili nalo lifanya kwenye klabu ya Simba kuweza kufanya rotation mbalimbali, leo kumwanzisha nyanda huyu na kesho kumwanzisha nyanda huyu. Hii inapelekwa kila golikipa aweze kuwa makini na kuilinda nafasi yake. Kufungwa kwetu kumesababishwa na makosa ya mchezaji mmoja mmoja, lakini makosa mengi sana yaende kwa golikipa. Magoli mawili yaliyofungwa klabu ya Simba, hii ni kutokuwa makini katika uwanja. Huenda ikawa alikuwepo uwanjani lakini mwili haukuwepo na akili pia haikuwepo.